Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mushahiduna alkiram, wapenzi watazamaji, kadhalika wanadarsa wenzangu, leo tunaanza kuisoma fani ya mustalahul hadith katika kitabu cha Taisiru Mustalahil Hadith, kitabu ambacho kimetungwa na doktor au kimeandikwa na Doktor Mahmud Ittihani, ustadhu alhadithi bikulliyati sharia wa dirasati alislamia Jamiatu Alkuwaiti. Kimeandikwa kwa kalamu hiyo, lakini kinapatikana katika Maktabatul Maarif linnashri wattawzi'i lisahibiha Saadi ibn Abdurrahman Rashid Ar-Riyadhi. Tunaanza mwanzo kabisa katika muqaddima, na hii ni chapa ya tisa, chapa ya tisa hii. Lakini tunaanza muqaddimatu tabaati sabia, utangulizi wa chapa ya saba ndio tunaanza nayo. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam, shukurani zote zinamstahiki Allah ambaye ameneemesha juu yetu neema ya Uislamu. Waja'alana min khuddami sunnati nabiyihi almustafa alayhi salatu wassalam, na akatufanya tukawa ni miongoni mwa watumishi wa kuitumikia sunna ya mtume wake mteuliwa, rehma na amani ziwe juu yake. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala safwatihi min khalqihi, ziwe juu ya mteuliwa wake miongoni mwa viumbe wake. Wa khatami anbiyaihi, na mwisho wa manabii wake, sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah, bwana wetu na nabii wetu Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, na ziwe juu ya watu wake na sahaba wake na wale wenye kumpenda. Wa baad, na baada ya haya, fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, walahul hamdu wal minna, na yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa, mwenye haki ya kusifiwa na mwenye haki ya kuneemesha neema ambazo ana haki ya kuzisimbulia. Qad kutiba lihadha alkitabu alqabul lada talabati alilmi amma, kwa hakika kimeandikwa kitabu hiki chenye kukubalika mbele ya wanafunzi wenye kutafuta ilmu wote, walmushtaghilina bilhadith, na wale wanafunzi wenye kujishughulisha na hadithi, wa ulumihi khassa, na elimu zake makhsus, elimu zake maalum kama hii tunayoisoma. Hizi ndizo ilmu za hadithi, mustalah. Faqad nafadat minhu min hina tab'ihi at-tab'at al-ula, kwa hakika zimemalizika Kutokana na chapa hii au zimemalizika kutokana na kitabu hiki tangu kilipoanza kuchapwa, zimemalizika at-tabaati al-ula, au unaweza ukasema faqad nafadat minhu, kwa hakika imemalizika kutokana na kitabu hiki, min hina tab'ihi, tangu kilipoanza kuchapwa, at-tabaatu al-ula, chapa ya kwanza ilimalizika mwaka wa 1397 Hijiria, lakini sawasawa na 1977 Miladia. Ila alana, mpaka hivi sasa, situ tabaati, zimemalizika chapa saba. Tutarudia tena hapa wana darsa ili tuwekane sawa. Faqad nafadat minhu min hina tab'ihi tabaati alula, kwa hakika zimemalizika kutokana na kitabu hiki tangu kilipoanza kuchapwa chapa ya kwanza mwaka wa 1397 Hijiria na mwaka wa 1977 Miladia. Toka zilipoanza kuchapwa zimemalizika ila alana, mpaka hivi sasa, situ tabaati, chapa sita. Na hiyo ndio sahihi tafsiri yake ya mwisho hiyo. Lidha, kwa sababu hiyo, raaitu tabaahu at-tabaata sabia, nimeona nikichape kitabu hiki chapa ya saba. Kwa hiyo hii ni chapa ya saba tunayoisoma. Lada maktabati al-maarifi birriyadhi, katika maktabati al-maarifi iliyoko katika mji wa Riyadhi katika nchi ya Saudia. Walamma kana nasu alkitab ghaira mashkul, na pindi ilipokuwa nasu ya kitabu hiki haikuwekewa shikle, wa fihi ba'dhu al-akhta, na ndani yake kukaonekana kuna baadhi ya makosa. Raaitu an aquma bishakli ma yushkil, nikaonelea mimi nisimame kuweka, nikaamua kuweka shikle ya yale maeneo ambayo yanatatiza, la siyaman asmaul a'lam, hasa hasa kwenye majina ya watu nikaweka shikle. Wakadhalika tashihu al-akhta, na hivyo hivyo nikasimamia kurekebisha makosa qadra almustata, kiasi kilichowezeshwa. Lidhalika, kwa sababu hiyo, tu'tabaru hadhihi tabaa, huzingatiwa chapa hii ya saba, mutamayiza, ni yenye kujipambanua, an sabiqatiha, kunako chapa nyingine, kunako chapa zake nyingine zilizotangulia, minatabaati, miongoni mwa chapa nyingi zilizotangulia. Chapa hii ni yenye kujipambanua biamraini, kwa mambo mawili. Hii chapa ya saba imejipambanua kwa mambo mawili, mambo ambayo kwenye zile chapa zilizotangulia hakuna. Huma, nayo hayo mambo mawili, ashaklu watashihu, ni kutia shikle na kusahihisha makosa. Wa as'alu llaha ta'ala an yudima an-naf'a bihadha alkitab, na namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu adumishe manufaa ya kitabu hiki, wayajaluhu khalisan liwajhihi alkarim, na akifanya kitabu hiki kiwe ni khalis, kiwe ni safi, kiwe ni clear kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah mkarimu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad, na rehma za Allah na amani ziwe juu ya bwana wetu na nabii wetu Muhammad, wa ala alihi, na ziwe juu ya watu wake, wa sahbihi, na sahaba wake, wa man tabi'ahum biihsani, na wenye kuwafuatia kwa wema, ila yaumi dini, mpaka siku ya Kiyama. Alkuwaitu fi gharrati Jumadi al-akhir min am 1405 Hijria, almuwafiqu, inaafikiana na tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1985. Wakatabahu al-abdu dhaif, na amekiandika mja dhaif, raja afwa rabbihi almannan, mwenye kutarajia msamaha wa Mola wake mlezi, almannani, mwenye kuneemesha, Abu Hafsi Mahmud ibn Ahmadi At-Tihan. Kwa hiyo huu ni mukaddima wa chapa ya saba. Kwa hiyo darasa inayofuatia Tutaendelea na mukaddima wa pili, kisha baada ya mukaddima wa pili ndio tutakuja kumalizia sasa na nubdhatu tarikhia an nash'ati ilmi almustalahi wal atwari allati marra biha. Lakini leo tutakomea hapa, tutaendelea siku inayofuata kwa mukaddima namba 2. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.